Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kukukaribisha kwenye matafakari ya kipindi hiki cha makesha ya asubuhi au Morning Glory. Naendelea kutafakari somo lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na majira haya tumetafakari au tunatafakari kati ya maeneo saba ambayo tuliyatafakari. Tumeanza kuyatafakari kwa muda kidogo, na eneo hili ni eneo la dini. Kwa kukumbushana, maeneo haya saba tumeyafananisha na maeneo saba ambayo wakati Mungu anawaleta wana wa Israeli kutoka Misri, yalikuwa ni maeneo ambayo yalikuwa yamekaliwa na mataifa saba. Na ili wana wa Israeli waweze kupata urithi wao, ilibidi hawa watu, haya mataifa saba, kwa mujibu wa maneno ya Mungu mwenyewe, mataifa haya saba yalikuwa na nguvu kuliko taifa la Israeli. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 1, Biblia inasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atayang'oa mataifa mengi watoke mbele yako. Na kisha anayataja yale mataifa: Mhiti na Mgigashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Lakini ile Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 22, Biblia inasema naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 mpaka wa 29 anarudia maneno yale. Lakini katika eneo hili anasema hivi, ule mstari wa 29, nitawafukuza mbele yako, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka. Ukisoma mistari inayofuata, Bwana Yesu asifiwe, anasema ni mpaka utakapoongezeka. Mpaka utakapoongezeka. Ule mstari wa 30, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Hata utakapoongezeka wewe. Keyword au kitu cha msingi ni sisi kuongezeka au wana wa Israeli kuongezeka. Kumbuka anasema sitawafukuza kwa mara moja, nisije nikawafukuza kwa mara moja kwa sababu mko wachache, kwa sababu mnakalia eneo dogo, badala yake wanyama wengi zaidi wakaongezeka na kuzaliana. Watu wanaoishi maeneo ya hifadhi, wanaoishi pembezoni mwa mbuga za wanyama na hifadhi, wanajua adha ya wanyama kama tembo. Wanaweza wakatoka huko wakaingia kwenye mashamba, wakala mazao, wakafanya na kadhalika na kadhalika. Kwa Mungu anasema ili hilo lisitokee, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka na kukusumbua. Sasa kuna requirement, kuna matakwa. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, mstari wa 30, Hata utakapoongezeka wewe. Kwa hiyo tunatakiwa tukija sasa kwa kanisa la leo, sisi wa Kristo, kumbe kuna mambo ambayo Mungu hatatupa mpaka sisi tuongezeke. Na tunachokifanya katika matafakari ya eneo haya, tunataka tuongezeke katika maarifa. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo tunapotafakari somo hili, kama nilivyotangulia kusema, tunafananisha mataifa haya saba ambayo yalikuwa sasa ni tishio au shida au kadhia kwa taifa la Israeli, ili waweze kurithi ule ahadi yao, waweze kurithi ile nchi yao ya ahadi. Yale maeneo saba tukayasema kwamba ni maeneo saba ambayo yanaathiri kila jambo katika maisha yetu ya kawaida na ya kila siku. Sio tu wa Kristo, ni kila mtu. Tukayataja maeneo haya kama ni media, utawala au serikali, elimu, uchumi, sanaa na burudani, dini na familia. Sasa tuko kwenye kutafakari eneo la dini au imani, dini au imani. Kwenye hili eneo, kwa kufananisha sasa na yale mataifa saba, Mhiti, Mgigashi, Mwamori, Mkanani, Mhivi, Mperizi na Myebusi, kwenye hili eneo la dini, roho inayotawala kwenye hilo eneo ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Au adui juu ya mlima ni Mperizi, ikimaanisha tafsiri yake kwa Kiebrania, hili neno Mperizi kwa Kiebrania ni ibada ya sanamu. Tuliangalia ile wiki iliyopita, tulitafsiri sanamu ni nini. Lakini tukasema roho tawala juu ya hili eneo, na tunakumbuka tulichambua pia au kutafakari kwa habari ya roho tawala. Tuliangalia kitabu cha Danieli, tukaona jinsi ambavyo Danieli alikuwa Babeli akiwa kwenye maombi, lakini maombi yake yalicheleweshwa kwa muda wa siku 21. Lakini Biblia inasema kwa nini maombi yalicheleweshwa? Anasema mfalme wa Uyunani alimpinga siku 21. Kwa hiyo kuna roho tawala juu ya kila eneo. Kwa hiyo hii roho ya tawala juu ya imani yetu, sasa tunaongelea imani yetu kama Wakristo, ni roho ya dini, the religious spirit, roho ya dini, ambayo roho ya dini kazi yake ni nini? Kuleta ibada ya uongo. Biblia inasema waliomwamini au wale ambao waabuduo halisi huabudu katika roho na kweli, ile Yohana 4:23. Kwa hiyo ili tusiabudu katika roho na kweli, lakini sasa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo ibada za uongo zinalenga kututoa hapa kwenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumekuwa tukitazama sasa changamoto kwenye hili eneo, kwenye eneo la imani. Tukatazama imani za kizushi, cult. Imani za kizushi, cult, na tuliona tafsiri kwa kutazama kwa mtazamo wa kithiolojia, a theological perspective, lakini tukatazama pia mtazamo wa kisosiolojia, a sociological perspective. Tukatazama maeneo sita, lakini tuliyapitia juu juu, na jana tulikumbushana matumizi ya maandiko ambayo si maandiko yale ambayo tumepewa na Mungu yatuongoze. Mtume Paulo anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila neno lenye pumzi ya Mungu Lafaa kwa mafundisho, pumzi ya Mungu. Kwa Kiebrania neno pumzi, hewa, roho, upepo, vyote ni neno moja, pneuma, pneuma. Kwa hiyo anaposema kila neno lenye pumzi ya Mungu anamaanisha pia kila neno lenye roho ya Mungu ndani yake. Jana tukaona kwenye ile Galatia 1:6-9 na Wakorintho wa pili 11:4 kwamba kuna injili nyingine, Yesu mwingine na roho nyingine asiye. Kwa hiyo kama Paulo anatuambia kila neno lenye pumzi la Mungu lafaa kwenye mafundisho, lakini kuna mafundisho tunayoyapokea ambayo ndani yake pumzi iliyopo au roho iliyopo sio roho wa Kristo, basi hayo mafundisho pia hayatakuwa ya Kristo. Kwa hiyo tuliona maandiko, eneo la maandiko, tuliona kukataa neema, tuliona kukataa mafundisho ya kweli, denial of core doctrine, lakini tukaona kutengwa na kujitenga na imani ya Kikristo au makanisa. Moja ya vitu ambavyo adui atafanya ni kuhakikisha kwamba ili akuchote atakuondoa kwenye kundi. Bwana asifiwe. Na hii ni mbinu simba anapotaka kukamata. Bwana asifiwe. Huwa ananguruma kwanza. Akinguruma wale wanyama huwa wanatawanyika. Alafu anaangalia yule mmoja ambaye yeye amekwenda uelekeo wa tofauti na wenzake, kwa sababu hawezi akafukuza kundi, lazima apate mtu mmoja. Na Petro anatuambia kwenye Petro wa kwanza 5:8, shtaki wetu kama simba angurumaye huzunguka huko na huko akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo adui atafanya ili kukuingiza kwenye hizi imani ni kukufanya au kuwafanya watu watoke kwenye kundi. Watoke kwenye kundi. Sasa kundi ambalo linaweza likakujali na kukutunza ni ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako wa karibu, wazazi wako. Bwana asifiwe. Nikasoma kwenye grupu nadhani jana au asubuhi, ametuma huko mtu kwamba watu pekee ambao huwa wanatamani wapite kwenye maendeleo huwa ni wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wote marafiki, yani wamekukadiria kiwango fulani. Ukipita hapo wengine na urafiki unakufa. Bwana asifiwe kabisa. Yule kabisa best friend wako yule, mwe na magari wote mawili matatu, lakini ghafla yani wewe sasa ndio unamiliki fleet ya magari yote ya kwenda Ruvuma. Bwana asifiwe. Oho. Na humu kanisani humu unaweza ukafukuzwa na kwenye kikundi cha maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu pekee wanaotaka wapite kwenye maendeleo ni wazazi wako. Watu ambao huwa wanataka wapite kielimu huwa ni walimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kwenye kundi la watu fulani, kuna namna ambavyo kuna control ya mambo yanayokutokea. Kwa hiyo ili sasa wafanikiwe, hawezi, yani watafanya kila mbinu kuku isolate. Kwa hiyo moja wapo ni hii, kukutenga na kundi au kukuondoa katikati ya kundi, exclusivity from Christian Church au Christian groups. Atakutoa kwanza usiende kwenye fellowship, atakutoa usihudhurie ibada, atakuchonganisha na ndugu, rafiki. Kwa sababu unajua kitu kimoja, hata kama wazazi sio wacha Mungu sana, lakini kuna vitu fulani yani kuna mahala hawataki uende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala tu hilo kundi hapana, hiki hapana. Kama ni rafiki yako atakwambia, kama ni ndugu yako atakwambia.
Sasa ili wa win usiweze kwenda huko, watakuzuia. Tukatazama ile sociological, tukaona kiongozi, tukaona muundo, na jana tulisoma kwa habari ya muundo, tulisoma maandiko eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye muundo. Bwana asifiwe. Tulikuwa hapo wapendwa. Na haleluya. Tusome tena. Matendo ya Mitume 14:23. Na walipokwisha kuwachagua wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Lakini kuna Tito sura ya kwanza mstari wa 5. Tito sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopungua na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ni Paulo anamwandikia mtoto wake wa kiroho Tito. Anasema, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila miji kama nilivyokuamuru. Paulo ametoka kufanya huduma Krete, lakini ili wale watu waendelee kuwa salama, ili kundi liendelee kutunzwa na kuongozwa vyema, anaacha mtu ambaye ni mtoto wake wa kiroho, au sasa anaacha mchungaji. Kumbuka Paulo alikuwa mtume. Anaanzisha kazi, kazi ikisha simama, amehubiria watu, wameokoka, labda wametafuta sehemu watakapoabudia, amekaa amewafundisha. Utakumbuka kwenye nyaraka za Paulo sehemu nyingine anasema, usiku na mchana nimekaa kwenu kwa muda wa miaka 3 nikifundisha. Kwa hiyo ina maana alikuwa baada ya watu kuokoka pia alikuwa akiwafundisha. Sasa anasema alimwacha Tito ili ayatengeneze yaliyopunguka. Lakini huyo Tito aliyemwacha pia akamwambia aweke wazee kwenye kila mji. Bwana asifiwe. Hapa tuna wazee wa kanisa, si ndio? Kwa hiyo tuweke wazee kwenye kila mtaa ili watembelee watu, ili wajue changamoto za huko. Kuna mgonjwa, watakwenda watamtembelea, ana uhitaji gani? Kimsingi wazee wa kanisa wanajua ni wachungaji wa maeneo yao. Bwana asifiwe. Mchungaji wa Mikoroshini, mchungaji sijui wa Koroshoni, Koroshoni. Hii ndio nini? Sinza Road. Bwana asifiwe. Ni wachungaji. Hivyo najua mnaruhusiwa mpaka na kubatiza. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe soma litugia yako. Soma kule litugia yako. Emergency baptism. Ubatizo wa ghafla. Kwamba huyu sasa sijui kama tutafika kituo cha afya pale. Unapiga ubatizo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye litugia yako. Unabatiza. Baadaye Mungu amemsaidia, kuna kuthibitisha ubatizo. Kwa hiyo wewe ni mchungaji. Kwa hiyo Paulo anaagiza kuacha watu kwenye kila mji. Tafsiri yake ni nini? Uwe kwenye kundi. Lakini hapa tunaangalia structure. Sawa, tunaangalia structure. Sawa, muundo. Kwa hiyo Paulo anaondoka, lakini kuna watu wanawekwa chini. Kuna Tito. Lakini mbali na Tito, weka na watu wengine chini yako. Kwenye kila eneo weka watu. Je, huduma hizi zile unazokwenda mtumishi kwa nabii nani, Bwana asifiwe. Ukimaliza ibada hapa tunajua huo unaenda. Haleluya. Structure yake ikoje? Haleluya. Sijui kama ni kweli kama ni uongo, lakini niliwahi kusikia kwamba kuna mtumishi ilikuwa akiondoka wanaweka kanda. Wakati ule tunatumia kanda zile za kaseti zile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawekwa kanda. Mtumishi huko huko kwenye umisheni Kagera. Hamna mtu mwingine anayeweza kusimama.
Hapa pana changamoto. Bwana asifiwe. Lakini najua hata sasa kuna watu ambao kuna huduma ambazo kwenye matawi yake, yani zina matawi Dodoma, wapi wapi, sio tu Dodoma, Dodoma kila wilaya, kwenye kila wilaya, kwenye kila kitongoji. Jumapili wanatakiwa waweke television na king'amuzi, wanaangalia Nabii Margaret anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona structure kama hii kuna shida. Hebu tusome Petro wa kwanza 5:2. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Petro wa kwanza 5:2. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo. Tunachunga, tunaongoza watu kama Mungu atakavyo, sio kama wewe unavyotaka, sio kwa faida yako. Anasema si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafakari huduma nyingi ambazo tunazitambua au tunazijua. Je, motive, msukumo wa kuchunga. Je, msukumo wakati mwingine hata wa kuanzisha huduma ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu fulani wakaanzisha huduma. Nadhani mlitakuwa mliona hiyo kwenye nini? Kwenye YouTube huko, kwenye mitandao YouTube au WhatsApp, vilikuwa vinatupwa viklipu, mke na mume. Mke amejitokeza hadharani analalamika kwamba sisi tulivyostaafu tukaamua tuanzishe huduma mimi na mume wangu, lakini huduma ilivyoanza kuchanganya mwenzangu, naona natembea na waumini. Bwana asifiwe. Sisi tulivyostaafu tukaanzisha huduma, na amesema kabisa pale, tukaona tufanye nini? Kwa hiyo kumbe ulikuwa ujasiriamali. Bwana asifiwe. Nimestaafu sasa nifanye nini? Nifuge kuku, nianzishe ufamasia, nianzishe mwalimu wangu pale shule ya chekechea. Tuanzishe kanisa. Kumbe ni project. Bwana asifiwe. Kumbe ni mradi. Kwa hiyo tunategemea sasa mambo yameanza kuchanganya, tunanunua magari, sipandi mimi, anapanda mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kunaweza kukawa na huduma lakini motive ya kuanzisha. Sasa hawa ndio wale Yesu anaokuja kusema siwajui ninyi, tokeni kwangu. Sikiliza hesabu zile sababu wanazozitoa ni genuine kabisa, eh? Tumetoa pepo kwa jina lako, sijui tumefanya nini. Yesu hakubishana nao kwa sababu unajua ni kweli aliyofanya. Hiyo poa tu, ila nalikuwa uchi hamkunivika, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula. Anaongelea motive, msukumo wa hiyo huduma ni nini? Haikuwa upendo. Kwa sababu haya yote anayoyasema ni swala la upendo. Bwana asifiwe. Kama Mungu, Petro anatuambia kama Mungu atakavyo, kama Mungu atakavyo. Mungu anataka kuwahurumia watu, Mungu anataka kuwaponya watu, Mungu anawajali watu, Mungu anataka watu wafarijike. Sasa kama hiyo huduma misingi yake sio upendo, kuna vitu huwezi ukafanya. Bwana asifiwe kabisa. Kuna vitu huwezi ukafanya kwa sababu una malengo yako.
Ndani ya muda huu niwe na mimi nimesha nunua kiwanja, nijenge. Bwana asifiwe. Utaanza na kapikipiki au baiskeli. Bwana asifiwe. Baadaye IST Ukitoka hapo unataka kidogo na wewe, kwani nani hataki hama? Bwana asifiwe. Nani hataki hama? Haleluya. Baadaye unakwenda huko. Kwa hiyo kama hiyo huduma lengo lake sio watu, center, msingi wa huduma sio watu, na ili lengo la huduma au kiini cha huduma kiwe watu, lazima uanze na Mungu mwenyewe, upendo na moyo, kama alivyosema Petro. Tukaona kuna eneo la ile mawazo au kudhibiti mawazo ya watu au kuua mawazo ya watu, thought control. Wakati mwingine inaitwa pia mind control. Mind control. Warumi 12:2 tuliishia hapa nadhani, lakini yale mengine tuliyataja hatukufafanua. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tulisema jana kwamba moja ya vitu ambavyo Mungu anavitaka kwetu ni wanaita au vinavyotokea kwetu ni kufanywa upya nia. Kufanywa upya nia. Amesema pale, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Renewal of the mind. Renewal of the mind. Kama hicho kitu hakipo, yani kama wokovu wetu hauleti renewal of the mind, kuna shida. Waefeso 5:17. Waefeso 5:17 anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Waefeso 5:17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Wathesalonike wa kwanza 4:3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu yuko sawa sawa, tunaongelea eneo la mawazo sawa, mind control sawa, au thought control, kwamba cult kati ya vitu ambavyo itajitahidi ni kugeuza namna pattern, thinking pattern, namna watu wanavyoweza kufikiri, namna watu wanavyoweza kuwaza. Mnakuwa kimsingi ni watumwa kwenye ile huduma na sio watendakazi pamoja nasi katika Kristo, si ndio? Paulo anasema hivyo, si ndio? Watendakazi pamoja nasi katika Kristo. Kwenye cults zote kuna superior being hapo, Mungu mtu. Bwana asifiwe. Yule wa Mwanza anaitwa nani?
Zumaridi. Bwana asifiwe. Akipita watu na mnainama, mnapiga magoti, wengine mnakinga migongo ili atembee, mtumishi asikanyage. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe anasema siwaiti tena watumwa bali rafiki. Yaani wewe fikiria, eh? Maana anasema maana hakuona kule kuwa kwake Mungu kama ni kitu chema, sawa, au ni kitu cha thamani, akajinyenyekeza akaja kwetu. Kwa hiyo kaacha huko Mungu uungu wake. Bwana asifiwe. Wiki iliyopita tulitafakari hapa Yesu ni nani, kati ya yale mafumbo magumu yale. Filipo alimuuliza Bwana, tuonyeshe Baba. Yesu alijibu nini? Filipo, vipi? Miaka hii yote mitatu mnasema mmekuwa na nyinyi mnasema tuonyeshe Baba. Bwana asifiwe. Ulishawahi kupasoma? Filipo aliuliza tuonyeshe Baba. Yesu akasema we vipi? Miaka mitatu nimekaa na wewe, unataka nikuonyeshe Baba? Yaani tafsiri nyingine nyepesi, mimi ndio Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kashuka anasema sawa, mimi ni Bwana, mimi ni Mungu, lakini hebu nataka tusogeane zaidi, mwe marafiki. Siwaiti tena watumwa, bali rafiki zangu. Hii ndio imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya vitu nilikuwa ninasoma, mtu mmoja alikuwa anachambua dini za kidunia. Akasema Christianity is the only faith of religion with a father. Ukristo au Wakristo ni watu pekee ambayo Mungu wao pia ni baba. Dini nyingine ni fatherlessness faith. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wana saikolojia, nyinyi si walimu, sijui hapa mko na manesi, sijui nini. Si ndio mnatuambia kwamba sisi baba tuko mbali na watoto, eh? Kwa hiyo ndio maana baadaye mnapata vitenge vingi kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe baba sio kumpeleka mtoto shule na kumlipia ada, si ndio? Ndio mnataka kutuambia hivyo kwamba baba sio kununua chakula, sausage zimejaa pale lakini sionekani nyumbani, sawa? Kwa hiyo kumbe pia Mungu sio tu kutuumba. Sijui kanaeleweka? Yani the spirit of fatherhood, roho ya ubaba, na ndivyo inavyotuambia Biblia, ambaye ubaba wote watoka kwake. Kwa hiyo si tu kwamba tunamwabudu Mungu au tunamwabudu kama Mungu, lakini pia ni baba. Bwana asifiwe. Sasa nikiwapo mimi ananiachia jukumu langu, nikiondoka nasogea mwenyewe. Yeye ni baba wa yatima. Sijui kama unanieleweka. Nenda kafanye research yako kwenye dini zote ambayo ndani, yani Mungu anayemwabudu is also a father. Only Christianity. Ni Ukristo tu. Na hii ni shida sasa, Wakristo hatujui, yani unajua hatumjui Mungu, eh? Bwana asifiwe. Hivi mnajua? Bwana asifiwe. Yaani sawa tunajua kuna Mungu. Niliongea au tulitafsiri, tulitafakari kwa habari ya belief, sawa, imani na trust, sawa, kutumai. Wakristo tunamwamini Mungu, we believe in God kwa sababu tumesikia habari zake na tunasoma habari zake. Lakini habari ya personal relationship, mahusiano yetu binafsi na yeye ni shida. Wengi wetu, Bwana Yesu asifiwe, ni shida. Roho Mtakatifu naye muda wote. Wewe ukivuka barabara wewe unamuuliza kwanza, nivuke nisubiri? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamuuliza. Eh?
Sawa, utasema kwamba tuna akili na nini, lakini unajua kuna vitu ambavyo yani okay, sijui nisemeje. Kuna vitu yes, Mungu ametupa akili tutumie, lakini kuna attentiveness, kuna sensitivity ambayo tunatakiwa tuwe nayo zaidi ya ufahamu wa kwetu. Kwa hiyo hiyo napo hutamuuliza kila muda, maana hapo utaacha kutumia akili kwamba nivuke nisivuke. Lakini kuna wakati kama una huo usikivu wa ziada, atakwambia subiri, nipande hili gari nisipande, atakwambia hilo usipande. Yaani utaona tu kuna shida huko ndani, kuna kelele fulani zinatokea. Bwana asifiwe. Kuna mtu sijui anakuambia nipe hiki, niazime fedha au twende kule. We ni shahidi mangapi ambayo baada ya kutokea ulisema ndio maana nilikuwa na sita, kumbe ulikuwa na sita, kwa nini ulifanya? Ni kwamba hatuna hiyo sensitivity ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama huyu ni Mungu, kama huyu ni Baba, mahusiano yetu yale ya karibu na ya ziada yanatufanya twende zaidi ya kawaida. Kwa kuna vitu vingi sana tutaviepuka hapa katikati. Unajua hata kuongea Bwana asifiwe. Yaani unaweza ukataka kuongea kwa sababu ukasikia kama umepigwa plasta ya ghafla hivi. Kabisa. Kama umepigwa plasta ya ghafla, hapo usiseme. Hapo sema. Hapa fanya, hapa usifanye. Hiki fanya, hiki usifanye. Lakini ni swala la mahusiano. Sasa kati ya vitu ambavyo hizi imani zinatafuta ni kukamata sasa ufahamu. Ina maana hapo unaondoa sehemu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu yes, tuna Mungu. Lakini Biblia inasema kiti chake cha enzi kiko mbinguni, si ndio? Agano Jipya linatuambia Yesu yuko mkono wa kuume wa Baba akituombea. Lakini wakati anaondoka, Matendo ya Mitume 1:8, sawa? Anasema sina mimi budi kuondoka, lakini nitawapelekea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake tulio naye leo ni nafsi ya tatu ya Mungu, Roho Mtakatifu, ikifanya kazi na dhamira zetu, dhamiri zetu, yes. Ndio namna ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi na watu. Kuna watu wengi wataanza kusema, wewe umemsikia Roho Mtakatifu, umemsikiaje? Wewe unatuambia umemsikia Mungu. Ndio haya ninayosema kwamba tu wa Kristo lakini hatumjui Mungu na wala hatujui anavyofanya kazi. Ukisoma Warumi sura ya 7. Yaani kuna vitu vipo na pengine tunavijua lakini hatujui tafsiri yake ni nini. Mchungaji Hiza alikuwa anapenda kusema Mungu amekuepusha na kitu. Unasema Machali alinicheza mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajipa credit mwenyewe. Machali akanicheza sikwenda. Machali akanicheza nikashuka gari. Biblia inasema hivi. Ukianzia mstari wa 15. Okay, tuanzie 14. Kwa muda wako nenda kasome hiyo yote. Sura ya 7 yote ya Warumi. Lakini kuanzia mstari wa 14 Biblia inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda hilo lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapigana vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka na ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu mimi, ole wangu mimi, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Unaona hayo mabishano yaliyoko ndani yako. Bwana asifiwe. Anasema akili inataka hiki, lakini au yani kuna nia anayoweka, lakini anasema kuna vitu ambavyo huko ndani vinapigana naye. Sasa ukienda sura ya 8, sura ya 8, sura ya 8 kuanzia mstari wa 14 tena. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlopokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe, tazama hapo sasa mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Mstari wa 16. 26, samahani, mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo. Na twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa. Sasa mistari ya chini pale anaongelea namna ambavyo Roho hufanya kazi pamoja na roho yako, ambayo kimsingi kwenye Kiingereza wanaita ni conscience, sawa? Conscience, ambayo Kiswahili chake ndio tunaita dhamiri. Dhamiri sio sehemu ya nafsi, ni sehemu ya roho. Bwana asifiwe. Nafsi ina vitu vitatu: ufahamu, hisia na utashi. Sawa? Bwana asifiwe. Si ndio wenyewe wana saikolojia wanasema hivyo? Ufahamu, hisia na utashi kwenye nafsi, si ndio? Lakini roho, kama ambavyo kuna hivi vitatu, ufahamu, hisia na utashi, kuna utashi wa kiroho au utashi ulio kwenye roho, kuna ufahamu ulio kwenye roho, kuna Hisia zilizo kwenye roho. Sasa kwa sababu ni hisia, huwa tuna confuse kwamba hizi hisia zimetokea kwenye nafsi. Sijui kama naeleweka, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa kuna vitu vinatokea rohoni alafu tunadhani ni nafsi, au tunadhani vimetokea kwenye ubongo wetu. Hapana, vimetokea kule. Ukisoma vizuri Biblia, kesho labda tutapata nafasi ya kutazama. Kuna sehemu kabisa inasema akaugua rohoni, akahuzunika rohoni, sio kwenye nafsi, rohoni. Kwa hiyo ni kwenye dhamira ambapo Mungu hufanya communication na mwanadamu. Baada ya anguko, kabla ya anguko, mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yalikuwa moja kwa moja. Yaani kama vile anavyosema kwenye Yohana 4:23, wamwabuduo halisi umwabudu katika roho na kweli, lakini mpaka umwabudu na utaabudu katika roho na kweli. Kabla ya anguko, mahusiano ya mwanadamu na Mungu yalikuwa kama vile leo kulikianguka bati huko unalisikia, ukivuma upepo unausikia. Biblia inasema hivi, Adam akamsikia Mungu akitembea bustanini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kabla ya anguko, Adamu alikuwa na uwezo wa kuperceive kwenye spirit na kuona kwenye spirit. Kule Songea si huwa mnapakwa dawa hivi ili muone wachawi? Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya anguko wachawi ulikuwa unawaona kama walikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakitembea unawasikia. Mungu akija unamsikia. Sio mpaka uweweseke. Kama ni kweli, sijui kama unakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, wakati mwingine tunaweweseka ni hisia tu, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. It was live. Baada ya anguko kuna kitu kilikatika pale. Kwa hiyo hatuna a direct perception. Hatuna uwezo wa kucommunicate moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo dhamira ndio imekuwa medium of communication. Hapa ndipo Mungu, yani full time. Hii sio kwa Mkristo wala Muislamu wala Mhindu. Kila mwanadamu ana mahusiano na mawasiliano na Mungu kupitia dhamiri. Ndipo Paulo anaposema kwamba wale ambao kwa asili yao sio wa Torati huitimiza Torati wanapotenda au wanapoitimiza Torati iliyo ndani ya mioyo yao. Kwamba sheria ya Mungu imeandikwa kwenye moyo wa mwanadamu kwa asili. Yaani ni kule kuipuuza, kutoweza kuisoma na kucommunicate na dhamiri yako, ngoja niwaandikie. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema hivi, inakuwaje unakuta bango limeandikwa usikojoe? Kwani hujui kwamba hapa pata sio chooni? Yaani uone akili ya mwanadamu, sawa eh? Kabisa kabisa, unajua hapa hapa hii ni sehemu ya kuja kanisani. Huu ni ukuta. Lakini kwa sababu akili zimekufa, zimekufa, zimekufa mpaka sasa unakuta sehemu unaambiwa usitupe takataka. Kwa hiyo kama unakuta bango la usitupe takataka, usikojoe hapa, ndio hivyo hivyo Musa kama hebu aandikie usiue, usizini. Lakini vilikuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu.